Ndugu zangu, bila kusahau viongozi wote wa dini pia wapo katika eneo hili. Ndugu wananchi, kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kusapoti kazi kubwa ambazo zinaanzishwa nyi wenyewe huko chini na pia sisi kuzipokea. Ndugu wananchi, ni takribani sasa kwenye kata yetu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 tuna watu takribani 376,000. Ukijaribu kuangalia wingi huu wa watu ndio uliopelekea kwamba mtaa huu wa Temboni wananchi hawa wakakaa chini wakagundua ipo haja kubwa ya kusogeza huduma ya afya karibu yao. Tujipigie makofi wananchi wa mtaa wa Temboni. Ndugu zangu, katika mawazo bora kabisa ndani ya dunia hii ni wazo zima la afya. Huwezi kufanya lolote bila kuwa na afya njema. Huwezi kwenda kutafuta riziki popote bila kuwa na afya njema. Huwezi kuzungumza, huwezi kutoka nyumbani kwako kwenda kupiga kura bila kuwa na afya njema. Afya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya wananchi kuliona hili na wakaona ipo haja sasa ya kusogeza huduma hii karibu, wakaamua kuanzisha harambee ya kuanza kwa nguvu zao wenyewe kujenga zahanati kwa ajili ya kuboresha afya zao. Kikubwa kwanza, unatakiwa ujijali wewe mwenyewe. Hili ni ishara kubwa kwamba wananchi hawa walijijali, na baada ya kulifanya hili kwa nguvu zao wao wenyewe, nikajitokeza mimi mheshimiwa diwani kwamba jamani, naombeni ridhaa hili ambalo mnapambana nalo, nikawe mwakilishi wenu kwenye baraza la madiwani kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwanza kipekee niwapongezeni sana kwa kuniamini na mkaona kweli mimi nitakuwa mwakilishi wenu bora kwenye baraza la madiwani wa manispaa ya Ubungo. Tujipigieni makofi. Ndugu zangu, wamepita viongozi, hamkukosea kunichagua mimi Hassan Siraji Mwasha. Mwasha oye! Mwasha oye! Kwa hiyo baada ya kuliona swala hili kwenu kwamba hapa lilipofika linahitaji nguvu sasa ya mheshimiwa diwani, kipekee mimi nikiwa kama mwakilishi wenu kwenye baraza la madiwani, baada ya kuona swala hili sasa lilipofikia linahitaji nguvu sasa ya manispaa nao kuwapokea wananchi, maana walishachoka kwa jitihada kubwa ambazo walishazifanya, wakafikia sehemu sasa wenyewe wakawa wameshachoka jambo hili. Nikasema hapana, nipo kwa ajili ya wananchi na mimi nikalisemee, kwa sababu walionituma sio bubu. Nina uwezo wa kusema, nina uwezo wa kujenga hoja, nina uwezo wa kutetea wananchi wangu kwa jitihada kubwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionipa, nihakikishe kwamba tunapata maendeleo ambayo tulikuwa tukiyahubiri majukwaani na tunayapata na tutaendelea kuyapata. Maendeleo oye! Ndugu zangu, baada ya kufikia hatua ambayo mlifikia, na mimi niliomba pesa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo kupitia vikao vyetu ambavyo huwa tunakaa vya kila mwezi na vikao ambavyo tunakaa kila baada ya miezi mitatu, nikimaanisha kila baada ya robo. Tulifanikiwa kupata shilingi milioni 15 kutoka kwenye mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kuipokea sasa zahanati rasmi kutoka mikononi mwa wananchi kwenda mikononi mwa serikali. Serikali oye! Ubungo oye! Ubungo oye! Kwa kweli kipekee niwapongeze na niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu akiwemo Mheshimiwa Bakari. Baada ya kuleta wazo hili waliliunga mkono. Hakuna wazo la mtu mmoja likapokelewa, lazima uwe na watu wengine ambao wanakuunga mkono, na baada ya kukuunga mkono basi likafanikiwe. Na ndio maana leo mnamuona mheshimiwa yupo hapo katika lile ambalo tulilizungumza, naye amekuja kuliona kwamba zile fedha kweli zilifanya kazi, na huyu ni mjumbe mwenzangu wa baraza la madiwani. Kwa hiyo haya tunayozungumza pia kwenye baraza yatapelekwa kwa Jitihada kubwa ambazo zilifanyika kwa waheshimiwa madiwani. Niwapongeze sana madiwani wenzangu, akiwemo naye Mheshimiwa Mstahiki Meya, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wetu Issa Jumanne Mtemvu. Ninakumbuka kabisa kikao hicho alikuwepo na alisema fedha hizi kwa sababu jimbo ni moja la Kibamba na zahanati au kituo cha afya kilichopo Saranga ni sehemu katika majimbo yake, akasema imewekwa fedha kutoka Saranga ije Temboni. Mbunge oye! Mbunge oye! Kwa hiyo kipekee ni kwamba tunafanya kazi kama timu. Mheshimiwa mbunge naye anasema ya kwake, na tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge naye kwa kazi zake anazozifanya kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba anashusha miradi kwenye ngazi ya jimbo, na sisi madiwani wake ambao tuko sita kwenye ngazi za kata tunaipokea miradi ile na kuileta kwenye kata zetu. Na sio kazi rahisi diwani kupata mradi. Mwasha oye! Ni kazi nzito sana mpaka tunapata mradi, tunapata miradi mnayoiona ya mashule na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hatua hizo kufikia hapo, halmashauri ya manispaa nayo iliingilia kwa mapato yake ya ndani ikaweka shilingi milioni 15 ambazo zilikuja zikapaua na mambo mengine yaliendelea. Baada ya hapo manispaa kuweka fedha, Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa kabisa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naye akaweka fedha shilingi milioni 62. Mheshimiwa Rais oye! Mama Samia oye! Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kabisa, naye akaleta fedha shilingi milioni 62. Hapa fedha zilikuja lakini zikagawiwa. Fedha zile analeta Mheshimiwa Rais na fedha zile zinagawiwa. Unaweza ukapata na unaweza ukakosa, yote yanawezekana. Lakini kwa sababu umetuma mtu, mwakilishi wenu, msemaji wenu, tunakosaje fedha ambazo zinakuja? Hiyo ni ngumu sana, tena sana. Hatuwezi kukosa fedha hizo kwa sababu tunajua kusema. Kwa hiyo baada ya kuomba fedha zile tulipata na si milioni 62 ndiyo ambayo imetufikisha hapa tulipofika. Zahanati oye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kipekee ni washukuruni kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano. Na hatua tuliyokuwa nayo leo hii ni hatua ya kuweka jiwe la msingi. Haimaanishi kwamba hatua ya kuweka jiwe la msingi kwamba zahanati yetu imekamilika 100%. Yapo mapungufu ambayo yametajwa yanahitaji kukamilika. Mimi Mheshimiwa Diwani nimeyapokea na nitayasemea, tuhakikishe kwamba mpaka mwezi wa 3 zahanati hii tunaizindua rasmi kwa ajili ya matibabu kwa wananchi wote wa kata ya Msigani na wilaya yetu nzima ya Ubungo. Kwa hiyo ndugu wananchi, hili lililofanyika hapa linahitaji kupeana moyo, mnahitaji kulisemea na kulisifu kwamba viongozi mliowachagua wanafanya kazi ile mliowatuma. Mkiyasifu haya na mkiyashukuru haya, Mwenyezi Mungu atatubariki mengi na mengi na mengi zaidi kuliko haya. Asitokee mtu yoyote akabeza maendeleo madogo tunayoyapata. Yeyote anayebeza kidogo anachokipata, hata akipata kikubwa hata shukuru. Kwa hiyo ndugu zangu, hichi tunachokipata kidogo tushukuru. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia tupate kikubwa ili tuweze kuishi maisha mazuri. Eneo tulilopo hili ni eneo dogo sana, lakini tukasema hapana, afya ni jambo la msingi, imewekwa zahanati. Baada ya kuwekwa zahanati ikagundulika kumbe tuna eneo lingine pia la ofisi ya serikali ya mtaa, kwamba sasa serikali ya mtaa inaweza ikapisha eneo hili la zahanati, tukaendelea kupata eneo kubwa zaidi na mtaa huu ofisi ikahama. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hapa tunakwenda kupata odi ya mama na mtoto rasmi. Kwa hiyo tupige makofi. Kwa hiyo tumeanza hivi na kizahanati, mwisho wa siku tutapata kituo cha afya. Siku zote hata mtoto anapoanza kutembea huwa anaanza kwanza kutambaa na kuendelea mpaka mwisho wa siku anasema. Kwa hiyo hichi tulichoanza nacho tukipokee na tukipongeze, kwa sababu wamepita wengi Na wamefanya mengi, lakini haya ya kuonekana kama haya, si mnayaona hayo, mnayaona hayo, tunafanya na tutaendelea kufanya. Kikubwa ni kupeana moyo na kusemeana. Ni imani kubwa. Mimi na wenye viti hawa mnaoona hapa watano ndio jopo la maendeleo ndani ya kata hii. Tukikubaliana jambo tunalifanya. Kwa hiyo mwenyekiti yeyote unayemuona, Mheshimiwa Shirima na wenye viti wengine, hawa ndio wenye jambo lao, kwamba wamekubaliana kwenye vikao vyote vya ODC ambavyo mimi ndio mwenyekiti, kwamba tunaanza na Temboni, tutafuata Msingwa, tutafuata sehemu nyingine. Wote wameridhia na kila mtu pale ana jambo lake. Kwa hiyo kipekee wenye viti hawa mnaowaona, tuwape moyo, tushirikiane nao. Kuna sehemu zina changamoto, lakini tutafika. Hata hapa Temboni kulikuwa na changamoto, lakini pia tumefika. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo haina utatuzi, ni kupeana muda tu. Subira ndo kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tufurahie kwa hili ambalo tumelipata, na yako mengi tutaendelea kuyapata. Ndugu zangu wananchi, mimi baada ya kuyasema hayo niseme kwamba Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo na katibu wetu wa baraza la madiwani, mkurugenzi wa manispaa ndugu Beatrice Dominic, tuko pamoja nao katika kuimarisha maendeleo kwenye kata yetu hii ya Msigani, ambazo ni kata miongoni mwa kata zilizopo katika wilaya yetu ya Ubungo. Tuko pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwenye kata hii, ili tusogeze huduma karibu na wananchi. Mwananchi asitoke Agape anafuata huduma huku, apate huduma ya mtaa kule kule. Mwananchi asitoke wapi apate huduma huku, apate huduma huko huko Msigani alipo. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa maendeleo, haya ni maendeleo, taenda nitakaa na ODC, tutafanya mchanganuo, tutakata mitaa. Baada ya kusema haya, ndugu wananchi, sasa mheshimiwa diwani, nipo tayari kuweka jiwe la
Imani Waziri Mwenda. Kwanza tunashukuru kwa hatua tulikofikia swala la zahanati. Zahanati hii nafikiri itahudumia mitaa mbalimbali ambayo haina huduma kama hizi, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumepunguza ule umbali wa kutoka pengine kwenda Kimara au kwenda Mbezi, lakini tumeshafupisha. Na kama tulivyosema, jengo tulilokuwa la serikali ya mtaa tunataraji Mwenyezi Mungu akitupa uzima, maana yake ni kulibadilisha kuwa jengo la mama na mtoto, na huduma sasa za kina mama kusumbuka mara nyingi zitakuwa zimepungua, zitapatikana hapa.
Mwanamisi Zuberi Msumali ni mwenyekiti wa shina namba 3 katika mtaa huu wa Temboni. Kiukweli tumefurahi kama wananchi, kama wawakilishi wa chama. Zahanati hii itatusaidia sana, maana wakina mama na watoto walikuwa wanapata tabu sana huduma mpaka uipatie mbali, lakini kwa sasa tumesogezewa huduma. Kiukweli tumefurahi, tunampongeza sana diwani wetu na kamati nzima ya utekelezaji ambao umefanikisha kutuletea zahanati hii. Asante.
Kweli tatizo lilikuwa ni kubwa. Kata ya Msigani ina zahanati moja ambayo ni ndogo sana, ambayo iko kwenye mtaa wa Malamba Mawili, na kata hii ni kubwa na ina watu takriban 376,000, na kuna ongezeko kubwa sana la watu kuhama mijini kuja pembezoni. Kwa hiyo kwa jambo hili tukaliona ipo haja sasa ya kusogeza huduma hii ya afya karibu, na ndio maana tukaamua kujenga zahanati ili iweze kuisaidia zahanati jirani ya Malamba Mawili. Kiukweli ni jamu ni kubwa, na wananchi wanatoka hapa wanafuata huduma za afya mbali takriban kilomita 10, na kwa hili tukaona haiwezekani. Serikali iko madarakani ni serikali sikivu, serikali ambayo inaelewa na inatambua nini wananchi wake wanataka kwa kipindi hiki. Tukasogeza huduma ya afya karibu, kwa sababu afya ndio kila kitu. Bila afya hatuwezi kufanya lolote ambalo linatukusanisha leo hii hapa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuisogeza zahanati hii karibu, na kipekee itatusaidia sana, hasa hususan wananchi wa mtaa huu. Takriban yani jambo kubwa ambalo tunalitegemea kwenye zahanati yetu, mwezi wa 3 panapo majaliwa ndani ya mwaka huu tunatakiwa zahanati hii iwe imeshaanza kufanya kazi rasmi kwa ajili ya watu kupata huduma zote za afya kwenye jengo hili ambalo umeliona leo hii.